Unaweza ukaona kuna ugumu, lakini hakuna kinachoshindikana. Yaani eti Halima Mdee kutoka kwenye chama cha Chadema na kuelekea kwenye chama cha CCM, yote yanawezekana. Yaani kama unavyoona mpira miguu, Simba na Yanga, mchezaji anatoka huko na kuelekea huko, basi usishangae tena Halima Mdee atakuja kuwashangaza watu wengi sana katika uteuzi wake, kwa sababu ni moja ya maisha ambayo anazidi kujitengenezea. Hana ubaya na mtu, hana ugomvi na mtu. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa mtu kama wa design hiyo kutoka kwenye chama chake na kuelekea katika chama kingine huwaga inakuwa ni jambo la kawaida sana. Tena kwa good news ni kwamba sasa hivi Halima Mdee amekuwa na ile amani kabisa katika maisha yake, kutokana kabisa kwamba hana ugomvi wala harushiani maneno ya kisiasa na mtu wa aina yote ambaye yupo katika chama pinzani, bali amekuwa anapokuwa bungeni amekuwa akizungumza yale ambayo yanamsibu, lakini pia na yale ambayo yanatokea katika jimbo lake, lakini pia na kuongea kile kitu ambacho nafikiri kinakuwa kipo katika mada, ila sio kumwongelea mtu.